Niffer peke yake ameshtakiwa kwa kutenda uhaini kwa sababu kwa mujibu wa hati ya mashtaka aliwahamasisha watu wanunue barakoa, sijui niseme kama neno sahihi, wanunue barakoa ili kujilinda na mabomu ya machozi. Sio maneno yangu, ndio maelezo ya hati ya mashtaka. Sasa mtu yeyote anaweza akawa na maoni sasa, hata kama sio mwanasheria anaweza akawa na maoni iwapo hiyo ni uhaini au la, lakini sasa kwa sababu liko mahakamani, wacha tutachakatwa mahakamani, mahakama itoe majibu kwamba kweli mtu kuwaalika watu wanunue barakoa ili kujikinga na mabomu ya machozi wakati wa uchaguzi mkuu hati ya mashtaka, mimi mambo ya uchaguzi mkuu ilikuwepo kwa mimi sijui, lakini nasema hati ya mashtaka inataja uchaguzi mkuu iwapo ni uhaini.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hukumu yake ni adhabu ya kunyongwa hadi kufa kwa mujibu wa kanuni ya adhabu kifungu cha 39 2d, na maana ndio kifungu ambacho wanashtakiwa nacho, na kifungu namba 384 cha sheria ya kanuni ya adhabu. Kuna kesi mbili, moja ni kesi namba 26 38 2, nyingine ni kesi namba 26 39 4. Kwa hiyo moja na watu 13, nyingine na watu 34. Kwa hiyo hizi ni bachi mbili. Kuna bachi zingine na nadhani nimeona hata mitandaoni kuna Dodoma na maeneo mengine.
Niongoze safari mbele unichukue mlango ni mwa mbinguni niingie na wewe pamoja na wewe pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe.
Naitwa Jamali Fitina Abdal Zegula, ni mzalendo na mkoa wa Kigoma, lakini shughuli zangu ziko jijini Dar es Salaam. Kwa sisi kwa Tanzania kwanza sio desturi kufanya maandamano. Palikuwa pana maandamano, palikuwa ni vibaka tu. Magenge ya wahuni, watu wachache. Maandamano lazima awe na bango kufikisha ujumbe. Sasa waandamanaji wanaenda kuvunja maduka au waandamani wezi. Wao kwa ni vibaka kama vibaka wengine. Tumeathirika kwa sababu tumekaa ndani karibia wiki nzima lockdown, na vile vile katika ukandani wiki hiyo mahitaji yalikuwa katika mazingira magumu sana. Vyakula vimepanda bei, hela tunazo pa kununua na kila inakuja kuwa shida sana. Baada ya mama kuapishwa Dodoma, matukio haya hayakuendelea tena. Baada ya hapo rais akasema tuendelee na majukumu yetu ya kila siku. Vile vile kwa sisi wakati jiji la Dar es Salaam tunaipongeza sana jeshi la polisi, limefanya kazi kubwa sana yaani kamati ya ulinzi na usalama ya jiji la Dar es Salaam.
Tegemezi langu ni mwanangu. Ndugu zangu wa Tanzania, naomba mniombe msamaha wa binti yangu, niombe msamaha kwa Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu, amekosea, anatambua makosa yake, naomba mnisamehe, naomba mniombe msamaha na mimi pamoja na familia nzima. Nimeagizwa na familia nzima mama, tunaomba huruma yako mama. Sina popote pa kwenda, sina msaada zaidi yako wewe mama. Tunakutegemea wewe tu, hamna yoyote wa kututegemea sisi, wa kumtegemea zaidi yako mama. Hatuna pa kutoa msaada Mama Samia, naomba utusaidie mama. Naomba msamehe Niffer, amekosea, anatambua makosa yake, naomba utusamehe. Naomba utusamehe mama.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shikamoo mama, shikamoo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mamangu, nimekuja mbele yako. Mimi kwa majina naitwa Mwanaisha Isaac Msekiwa. Mama nitokea Bukoba, ni mkazi wa Bukoba. Mimi ni mama yake na Jennifer Jovin Bilikuija almaarufu Niffer. Mama, nimekuja mbele yako kuomba msamaha kwa ajili ya makosa aliyotenda binti yangu. Binafsi mwenyewe sikuyapenda mama, ndio maana nimekuja mbele yako kumwombea msamaha. Lakini pia najiombea na mimi na familia nzima. Nimeagizwa na familia nzima nije kukuomba mama. Mwanangu ni tegemezi katika familia yetu mama. Hatuna wa kumtegemea zaidi ya Niffer mamangu. Niffer ni mtoto mzuri tu, wengi mnamjua Watanzania. Naomba mniombe msamaha kwa binti yangu. Sijui imekuwaje ametetereka na rifi mwanangu. Mwanangu anakupenda sana. Mwaka jana tu ameanzisha challenge ya Samia Suluhu Suti na ikawa imekubalika sana. Hiyo yote ni kuonekana ni jinsi gani anavyokupenda na kukuwa respect kama Mheshimiwa Rais wetu mamangu. Namtegemea mwanangu mama. Tunamtegemea wadogo zake wanasoma. Mimi sina kazi, sina kupewa hela popote. Mimi ni mgonjwa naumwa mamangu. Tegemezi langu ni mwanangu. Ndugu zangu wa Tanzania, naomba mniombe msamaha wa binti yangu. Niombe msamaha kwa Mheshimiwa Rais, ndugu zangu. Amekosea, anatambua makosa yake, naomba mnisamehe. Naomba mniombe msamaha na mimi pamoja na familia nzima. Nimeagizwa na familia nzima mama, tunaomba huruma yako mama. Sina popote pa kwenda, sina msaada zaidi yako wewe mama. Tunakutegemea wewe tu, hamna yoyote wa kututegemea sisi, wa kumtegemea zaidi yako mama. Hatuna pa kutoa msaada Mama Samia, naomba utusaidie mama. Naomba msamehe Niffer, amekosea, anatambua makosa yake, naomba utusamehe. Naomba utusamehe mama. Naomba msamaha wa binti yangu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.